Ah, ndio hii sasa kitu. Leo ni Saturday baba, nataka kucheza na machozi ya Simba, kujiwachilia. Mnaona vile mimi nakuaga na bidii ya kufanya kazi pale kwa gym. Sasa Saturday ni lazima nirudishie mwili pole. Na ni vizuri sana wakati unakula chakula inaingia kwa mwili kuomba Mwenyezi Mungu akurehemu na kusaidie. Kwa hivyo fungeni macho, tunataka kuomba. Baba, nimekuja hapa leo baba. Si unaona niko na machozi papa yangu papa. Nataka kupepeta papa na sitakula mingi sana papa, ndio isiharibu mambo. Tafadhali nirehemu papa, nisianguke na gari yangu kwa mtaro baba leo. Baba tafadhali nisikosane na watu, nionyeshe tu njia kuenda nikikunywa hii kitu. Baba tena tena mahali ningetaka sana baba unisaidiange. Unaona ile kasi ya usiku baba, nipe nguvu. Jehova nipe nguvu, nifanye tena kwa bidii baba, sasa ning'are hapo sana, nifanye kabisa katika jina la Yesu naomba, amen. Yes. Ndio hiyo sasa. Life is too short to be stressed. Kunywa kitu yako polepole unajificha. Pombe tamu kwanza ni ile unajificha. Usikunywage na watu, juu mtakosana. Naye mimi sitawahi wacha pombe. Haki ya Mungu, ule mtu atakuja kuniambia niwache pombe. Mungu mmoja huyo ni adui. Nikwambie kwa nini? Sasa unajua pombe ndio mwajiri mkubwa sana dunia mzima. Angalia tu kwa club, from cleaner, angalia waiter, manager, supervisor, DJ, mabouncers. Nikikataa kukunywa pombe watu wataenda wapi? Watoto hawatasoma watoto wao. Alafu wewe mjinga unasema niwache pombe. Wewe bwana, ni nini bwana? Fikiria. Wacha kukua hivyo. Unataka wenzako waumie, ubaki ukifurahia unacheka. Nitakuombea radi ikutandike. Mumesikia hiyo? Ati wacha pombe bwana. Pombe ikwagi mbaya. Mjue nyinyi watu mnakuwaga wabaya sana. Mna roho mbaya. Pombe imetulia. Haijai kuwa mbaya. Mkunywaji ndiye anakuwaga mtu mbaya. Anaizidisha unga. Akilewa anaenda anapiga bibi yake, anakatakata watoto, anatoa bolingo na ngai yake kwa barabara, anaonyeshana kwa kikojoa. Sasa hapo ikifika hapo hapo ndio mbaya. Sasa huwezi kusema ni pombe, ni huyo mtu. Na pombe imekuwa ni kinywaji cha kitambo kuanzia wakati wa Biblia. Kuna wakati Yesu alitembea kwa karamu fulani na kulikuwa na katei, na tei kaisha. Watu wakalia, "Oi, hakuna tei, tei." Yesu akamwambia, "Nileteni zile drum zote ziko hapa na hiyo maji hapa karibu." Biblia inasema Yesu aligeuza hiyo maji ikakuwa pombe tamu ijainyweka wakati huo. Watu wakanywea, wakaikunywa na wakafurahia katika mioyo zao. Pombe huwa kibaya wakati umeizidisha, ndio inakuwa sumu na linauma kama nyoka aina ya pafada, na inaweza ua na kuleta hatari kubwa katika jamii. Lakini kidogo cha haja hufurahisha moyo. Umeona? So msiongeleleange pombe vibaya sana ama walevi. Wacha nikuambie, sisi walevi kwanza ndio tunakuwa watu wazuri sana kwa kanisa. Ukifiwa, mimi nakuambia kwamba pasta mwenyewe anaenda kumazishi ya mtu na anataka alipwe. Sisi walevi, kama siku moja ndugu yetu moja bibi alipoteza bibi yake, tulijaa sisi walevi na tulimchangia 100,000. Kanisa ilitoa 10,000 na ni kanisa iko na watu wengi, na sisi tulikuwa walevi 20. Yaani sisi kwa kutoa tunakuwaga na moyo. Mlevi kama wewe ni mlevi unapenda pombe, haki ya Mungu, Mungu akujali, uishi maisha mzuri. Si unaona vile sisi tunakuwaga na roho poa, haki ya Mungu. Angalia tu hata kwa manyumba zetu sisi walevi, chakula iko, mama anafurahiaga, mama ni mnono mzuri, stress hatuwekeangi kwa nyumba. Unaona? Na mtu mlevi aendagi na bibi ya wenyewe. Angalia wale watu wanaendaga na mabibi za watu. Ni watu ambaye wakunywi pombe. Ukiangalia vizuri, mlevi hawezi enda usherati bwana.
Tunakufaga na mabibi zetu sisi. Haki ya Mungu. Uliza mlevi yote hata na mlevi aongeagi uongo. Sisi na mtoto tuko hivi. Sisi tunaongeaga ukweli. Bwana, sijui kwa nini tuko marginalized kwa community. Mnaongea, mnachukua sisi watu wabaya. Sisi si wabaya. Yaani haka kamnyweso tu ndio mnaongeleaga sisi vibati atikare ni kale waka. Nimekwambia nikisikia mtu amezungumza siku moja na kwanza nikikusikia umeongea mambo ya pombe vibaya na kutoka kwa group. Hiyo group yangu nimeweka hapo ya ugaliman. Utoke sasa. Sikutaki kama utaongelea pombe vibaya. Siku moja kwa Biblia Paul tumbo yake ilikuwa inamuuma. Timothy akamwambia kunywa pombe kidogo. Alipiga katoto, tumbo kawacha kumuuma. Nyinyi bwana, wacheni kucheza na sisi walevi bwana. Kwanza nataka kutengeneza group ingine inaitwa Makalewa kwa WhatsApp group. Tuingie sisi walevi mapombe tunatoa toza hapo, si ndio? Hey. Haya, by the way, talking of that, sasa kuna ka group tumeshatengeneza ya Friends of Ugaliman. Watu wamejaa hapo, tuko watu 600. Wewe pole kama hujaingia kwa hiyo group. Hiyo group ni poa. Tunaongeaga mambo fiti huko. Machakula tunaongelea zile vile zinapikwa, manini yani. Kuna link natuma hapo. Hiyo link mfinye. Itakufungulia uingie kwa hiyo group. Hiyo group tunasaidiananga hapo chini ya maji. Kuna vitu ninafanyanga kwa hiyo group na sio mzuri kusema. Mwenyezi Mungu aniambie ninyamazishange mdomo yangu. Siwezi kusema zile mazuri nafanya. Lakini hiyo group wale wako hapo wanaweza kukuambia. Inaitwa Friends of Ugaliman. Nitaweka hiyo nini yake hapo, link hapo chini. Bonyeza hiyo link. Itakufungulia, ingia ndani. Ni ya team appetizers, watu wanakula. Lakini weekend tunapenda kufanya hii tabia. Hii tabia sio mbaya, once in a while. Bora sio sana. Usizidishe sana ndio inakuwaga mbaya. Halafu hii pombe wakati unaikunywa, usikunywe ikiwa tupu. Makali yote unakunywa, hapana kunywa ikiwa tupu. Makali yote kuwa unakunywa imix na kachesa. Kuwa na kachesa kwa sababu haka kakitu pia ni kahatari buda boss, kanachomaga tumbo na maini. Alafu foundation weka poa, unaona? Unaona vile tuna unaweza kula nyama ya nyoka, mayai asubuhi, yani una mix nyama nini kama mayai, una mix na nini? Na liver, unachukua omena kama mkono moja unaweka na maharagwe na viazi mbili. Kula hiyo. Hii itakuweza. Haikuwezi. Hiyo ni chakula strong. Food is a miracle medicine. Nasemaga chakula ni dawa. Lakini unataka kukunywa hii kitu tumbo tupu. Wewe ndio unaenda kufanya watu wanaongelelea sisi mbaya, sisi ni walevi. Ikisha kuremea unatoa bolingo na ngai kwa watoto wanaona. Hapo sasa tunajua ni mbaya na ni makosa. Unastahili uchapwe. Kesho si ni Sunday. Nataka kwenda mahali sahi, kuna mnyama naenda kuchukua ambaye kesho nitapikia nyinyi. Mnyama ambaye mjaiona kesho tutapika. Alafu wa jamaa nilikuwa naona hivi, hizi video nikishoot za chakula. Kila fan ukiwa mahali tutakuwa tunaongea, tunapanga majina zetu. Tunakuja hiyo siku unaingia kwangu tunapika sisi wote. Unakula, unasalimia mafan, kesho huyo mwingine ukiwa tu around. Mnaonaje? Mimi nataka sasa niingie kwa hiyo jikoni ya mafanu wangu. Mtake over hiyo jikoni, hiyo jikoni ni yenyu. Sawa? Mimi nikisonga ugali wewe unanipikia mboga na tunapika panganga hapo tunasalimia Wakenya. Tuanzeni next week Monday. Munipee majina hapo kwa group, muingie kwa hiyo link, muinue mkono huko juu, mseme after Katolewa. Kila mtu ainue mkono hapo, ndio ninajua ni nani nitapanga list. Huyu ndiye anakuja kwangu, huyu, huyu, huyu. Tunapika. Na Monday nilikuwa nataka tupike ama tukule nyoka, nini? Nyoka tulikula last week. Nilikuwa naona kuna mnyama anakuanga hapa Posta Rongai kanaitwa ngiri warthog. Tukamateni tu warthog, tukule warthog. Tumeni nyuma ya warthog kabisa, inakuwa na mafuta. Tena ni lean meat pande hii. Bolingo na ngai yake kwanza kichomo nasikia ni dawa. Inafukusanga masaitani mifupa zake. Unasikia hii maneno bwana?
Hiyo link msikose kuingia ndani kwa YouTube hapo chini hapo tu nitaipin post. Finya hapo ingia. Friends of Ugaliman WhatsApp group. Bwana tumejaa na tunataka kwenda kabla mwaka iruke iite. Tunataka kwenda Longonot. Tulale siku mbili huko kwa Lake Naivasha. Tukampu. Tukunywe, tufurahie. Tufanye ile kitu ya usiku. Unaona tunasaidiana tu. Life is too short to be stressed. What are friends for? Kwa nini tuliform your group? Kwa sababu ya hii maneno. Ah, aki mandugu zanguni. Mnanibambaga sana. Eh? Cheers. Nimesahau kuweka soda. Fanyeni hivi. Ingia kwa Google. Google King Kong Fitness Rongai. Hiyo ni gym yangu. Fungua, ingia kwa reviews. Patia mimi star 5. Tutukane hapo kwa hiyo comment alafu post. Kuna kitu nitakufanyia mzuri ile hautaamini. Kweni na weekend njema marafiki zangu, nawapenda sana. Haki ya Mungu. Vile mnanipiaga moral kwa hii YouTube, mnafanyaga nasikia vizuri nikienda kulala. Yaani haki ya Mungu kweli, no man is an island. Yaani saa ingine nafungua niwaone niwajulie hali. Yaani unajua mjuange vile mnafanyaga nasikia mzuri. Yaki, you people you are just amazing. Hebu tufunge macho niwaombe. Jehovah Lord God Father, I come before you today, Jehovah. I call upon your name and every follower and subscriber of my YouTube channel, Lord Jehovah. Love is them with your four outstanding qualities, which are love, justice, wisdom, and power. Jehovah, give them an avalanche of blessings. Make them great in this nation. Give them peace. Bring peace among us or in the midst of them. Bring and bless their family together, O Jehovah. Give them their daily bread, O Jehovah. Show them the way out to fish. Provide more fish unto them, O King of Glory. And this I pray this Saturday in Jesus' name. Amen. Guys, nimeombea all blessings. Have a lovely Saturday. See ya.